Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, bado uko nami Adam Hussein. Lakini tuendelee kuziangazia siasa katika Ulaya, ambapo viongozi wa Ulaya bado wanasema kwamba wamedharauliwa kutokana na mazungumzo yaliyofanyika siku ya Jumatano ya wiki iliyopita kati ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin. Hii imemfanya rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron kutoka hadharani na kusema kwamba Donald Trump amewadharau watu wa Umoja wa Ulaya ambao miaka yote wamekuwa wakishiriki katika kuhakikisha jambo katika nchi ya Ukraine linafanikiwa, lakini wakati huu wanaonekana wasiokuwa na thamani na kwamba wasihusishwe katika mazungumzo baina ya Urusi na Ukraine, lakini pia mazungumzo ambayo wakati huu yanaenda kufanyika huko nchini Saudi Arabia. Sasa bwana rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameitisha mkutano wa dharura wa viongozi wa Ulaya baada ya Moscow na Washington kukubaliana kufanya mazungumzo ya amani ya Ukraine nchini Saudi Arabia na kuweka kando Umoja wa Ulaya. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin walizungumza kwa njia ya simu siku ya Jumatano wiki iliyopita kuashiria mazungumzo yao ya moja kwa moja kujulikana tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Siku ya Jumamosi, wanadiplomasia wakuu wa nchi hizo walifuata wito wa kujadili maandalizi ya mkutano wa kilele wa ngazi ya juu wa Urusi na Amerika. Baadaye siku hiyo, mjumbe maalum wa Marekani Keith Kellogg akaeleza kwa mapana zaidi kuwa mataifa ya Ulaya kamwe hayatajumuishwa katika mazungumzo hayo. Na kwa nini imeelezwa kwamba mataifa haya hayatajumuishwa? Ikumbukwe mwaka 2014 kuelekea mwaka 2015 yalifanyika mazungumzo huko Minski ya awamu ya pili ambayo yalipaswa kuendeshwa na mataifa ya Ulaya, lakini hatimaye mataifa ya Ulaya yalishindwa kutekeleza mazungumzo yaliyofanyika huko Minski, jambo ambalo wakati huu utawala wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump unazihukumu nchi za kimagharibi kwamba walishindwa katika kuhakikisha mazungumzo ya Minski yanatekelezwa, lakini sasa hawataweza tena kuwahusisha katika mazungumzo ya wakati huu. Akizungumza katika mkutano wa usalama wa Munich, waziri wa mambo ya nje wa Poland Radoslaw Sikorski alikaribisha mpango wa Macron wa kuthibitisha kwamba mkutano huo utafanyika nchini Ufaransa. "Nimefurahi sana kwamba Rais Macron amewaita viongozi wetu Paris," Sikorski alisema kama alivyonukuliwa na gazeti la Politico, akiongeza kuwa anatarajia viongozi wa Ulaya kujadili kwa njia kubwa sana changamoto zinazoletwa na Donald Trump. Kwa hivyo mkutano ambao utafanyika huko nchini Ufaransa katika jiji la Paris ni katika kujadili changamoto za Donald Trump, na wakati huu ambapo ameamua kuwatenga watu wa Umoja wa Ulaya. Kulingana na Sikorski, waziri mkuu wa Poland, naye pia amekubali mwaliko huo na atasafiri hadi Ufaransa wiki ijayo kuonyesha nguvu na umoja wa Umoja wa Ulaya. Ingawa orodha za walioalikwa bado hazijafichuliwa, lakini gazeti la The Guardian la nchini Uingereza limeripoti kuwa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer pia atahudhuria katika mkutano huo ambao utawahusisha viongozi wa Umoja wa Ulaya katika kujadili namna ambavyo wataweza kupambana na dharau zilizofanywa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, kama ambavyo rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema. Macron awali alisisitiza juu ya ushiriki wa EU katika mazungumzo, akiambia Financial Times kwamba Ukraine lazima iongoze majadiliano juu ya uhuru wake, lakini Brussels ina jukumu muhimu katika kujadili dhamana ya usalama na kwa upana zaidi mfumo wa usalama wa eneo zima. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye hapo awali alipiga marufuku serikali yake kushiriki katika mazungumzo ya moja kwa moja na Putin, alikiri kwamba wawakilishi wa Kiev hawakualika kwenye majadiliano huko Saudi Arabia pia, lakini labda kuna kitu mezani, lakini sio kwenye meza ya mazungumzo, aliwaambia waandishi wa habari. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.